Jua linazama jioni, endapo utaona jua linazama asubuhi, basi jua dhahiri shairi kuna jambo haliko sawa, na endapo utaona jua linachomoza magharibi, basi jua kuna vitu haviko sawa. Hii vita haikuhitaji kisu, panga wala risasi wala uongo wa Kinjeketile Ngwale. Hii vita ilihitaji mbinu ili kuishinda mpinzani katika uwanja ule ule, mpinzani yule yule, muda na masaa tofauti, na wakati ambao kila mmoja alikuwa ameshajipanga mbele ya mtani wake. Young Africa ikiwa ni mara ya nne mfululizo anaanguka. Mara ya kwanza ilikuwa Novemba 5 mwaka 2023, ambapo hapo aliokota mara tano mabao yaliyowekwa kimiani na Pacome Zouzoua, Kennedy Musonda, Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Church Boy aliingia mara mbili katika nyavu za mpinzani wake. Hapo kulikuwa kuna maneno mengi sana, kila mmoja alipewa mzigo wa kile kitu ambacho kimeweza kutokea. Maneno na tambo zilikuwa nyingi sana upande wa pili, kila mmoja aliubeba mzigo kwa aina yake. Hapa walipeleka lawama nyingi sana kwa Mangungu, na hii ilikuwa ni faraja kwa upande wa pili. Wananchi walisema hapa ndio sehemu ya kuongea. Safari ikafika mpaka Februari 2024. Hapa aliokota tena bao mbili kwa mara moja. Watu wakasema mnyama ameshaanza kupoteana, mnyama anakuelekea, basi tunamkosa. Na wengine wakajipa moyo kwamba ipo siku ataanguka na ipo siku atainuka, atakuwa imara zaidi alivyokuwa miaka iliyopita. Msimu si ukaisha, dirisha la usajili likafunguliwa. Watu walisafiri nchi mbalimbali kwenda kutafuta wachezaji ili kwenda kuongeza kikosi. Mapanga yalipita katika vikosi, lengo lilikuwa ni kunoa kikosi na kutengeneza kikosi ambacho kitakwenda kufuta machozi ya timu zote mbili. Ila swali lilikuwa nani atakuja kufuta chozi la wanasimba? Nani atakuja kuongeza faraja kwa wanasimba? Dirisha la usajili lilikuwa lina vitu vingi, maneno, tambo na vinginevyo ambavyo vilikuwa vinatoka midomoni mwa mashabiki wakiwa na hamu ya kuona Simba iliyokuwa bora, Simba ambayo inakuja kujengeka, Simba ambayo inakuja kumuua na kumjeruhi yeyote atayeonekana mbele yake. Ebana, msimu ulifunguliwa na mechi ya kwanza wakakutana tena Yanga na Simba. Watani hao wa jadi walikutana kwenye ngao ya jamii na hapo mpira ulipigwa, boli lilipigwa, kila mmoja alikuwa anataka kumuonesha mwenzake alifanya nini kipindi cha usajili. Basi hapo lilipigwa ndondo. E bwana, mpira ulipigwa na hapo haikuwa bahati, mnyama alianguka tena, bao la Church Boy. E bana, huyo anamuita Maxi Mpia Nzengeli, Church Boy, Mbappe wa Kongo. Aliupeleka mpira nyavuni na kufanya ngao hiyo ya jamii kuanguka tena kwa mwananchi. Hapo wakasema hapana, wachezaji wetu wamekuja na bado hawajuani, kwamba iwape time waweze kujenga kikosi. Safari ikawa sio mbaya, matumaini yakaanza kurejea kwa wanasimba. Basi ligi kuu ikaanza kurejea, michezo kadha wa kadha ikaanza kupigwa. Matumaini yao ikawa siku moja watapokutana na mnyama, mnyama akasema hii safari haiwezekani. Mashabiki matumaini yao yalianza kufa, yalianza kudidimia endapo wanaposikia wanakutana na mtu ambaye anaitwa Yanga. Na hii inatokea ni kwa sababu tayari ameshakutana naye mara mbili mara tatu, lakini ameambulia patupu. Ikawa sio heri, ikawa sio bahati, ikawa sio vyema. Usajili ulifanyika na kila mmoja akawa anajitamba kwa mwenzake, akimnadia mwenzake, mara hii tutapokutana basi siwezi kukuacha tena. Hofu ikatanda miongoni mwa mashabiki wa mnyama kwamba watapokutana tena na Yanga basi shughuli inaweza kuwa ile ile.
Lakini wengine wakawa wanajipa moyo, mbona timu tunayo, wachezaji wetu wanajituma sana, tuliona kwenye ngao ya jamii, haikuwa bahati, wakaambulia kimoja. So hivyo tuwape muda, huenda kuna kitu watakitengeneza. Ebana, katika uwanja ule ule, siku, miaka, miezi, wiki, hatimaye masaa yakakaribia na muda ukafika. Ni dakika 90, 19 Oktoba ni siku ambayo ilikutana tena miamba hii ya jiji la Dar es Salaam katika uwanja ule ule, vita ni ile ile, lakini hii hapa ni NBC Premier League msimu wa 2024-25 na ikiwa raundi ya kwanza majira ya saa 11 waliweza kukutana tena katika uwanja huo. E bwana, hapa boli lilitembea, boli lilipigwa, mpira ulipigwa ili kuhakikisha kwamba alama tatu zinabakia upande mmoja. Dakika zote mpira uliweza kupigwa kwa kasi yake. Kuanzia dakika ya kwanza mpira uliweza kusukumwa, e bwana, lilipigwa boli. Moja ya mchezo uliovutia wengi ni ule ujana tarehe 19 Oktoba 2024. Ubora wa Simba, kila mmoja alitimiza majukumu yake uwanjani, na wanasema mpira ni mchezo wa makosa. Siku zikasogea, time likaja bwana, majira ya saa 11 uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Yanga alikuwa mwenyeji, alikuwa mgeni akipokelewa na mtani wake Simba Sport Club. Yanga aliingia kwenye mchezo huo akiwa na kumbukumbu nzuri ya kuweza kumfunga mnyama mara tatu mfululizo, na Simba kumbukumbu yake mbaya ilikuwa kuingia kwenye mchezo huo akiwa amepoteza mara tatu dhidi ya mtani wake. Hapo ebwana, boli lilipigwa, lakini haikuwa bahati. Dakika za jioni kabisa, Church Boy ebwana Maxi Mpia Nzengeli aliweka kitu na ikawa hapo ndio shughuli imeishia hapo. Ni kama movie ilikuwa inasubiriwa ingie Sterling alafu ije ishe. Simba kwenye movie ni kama jambazi, hata akafanya vipi lazima afe dakika za mwishoni. Ni mguu wa Clatous Chota Chama ambao aliupeleka mpira ule katika milango ya Kamara Pimpin. E bwana, isivyoheli alijitahidi kwenda kuufuata mpira ule, lakini aliushindwa, akaudondosha chini, ukamkuta Church Boy. Nini angefanya Mbappe wa Kongo zaidi ya kuupeleka mpira ule katika nyavu za mnyama? Ni dakika ya 87 aliupeleka mpira katika nyavu za mnyama, na hapo furaha na kelele, shangwe, njano na kijani zilionekana zimetanda katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo ni ishara kuwa pointi tatu zilikuwa tayari zimeshaegemea upande wa Young Africa. Ni vita ya Fadlu Davids na Miguel Gamondi ambaye tayari ameshashinda zaidi ya dabi tatu. So nini shida? Nini kifanyike? Swali hili litabaki miongoni kwenye vichwa vya mashabiki wa Simba wakiwa wanajiuliza nini cha kufanya, nini cha kuongea, nini cha kurekebisha. Kufungwa mara nne dabi ni ubora wa Miguel Gamondi, ni ubora wa Young Africans, ni ubora wa GSM, ni udhaifu wa Simba au ni mbinu zimeisha? Hili litakumbukwa daima miongoni mwa mashujaa wote waliopambania Yanga katika kufikisha hatua hii. Ni historia nyingine inaandikwa katika ulimwengu wa mpira kote duniani. Dabi wanakutana wanyama, dabi ambayo mtu mmoja anafungwa mara nne mfululizo. Kote duniani kuna ligi nyingi na dabi zipo za kutosha. Ukienda hapo South Africa kuna dabi ambayo ukifuatilia historia yake huwezi kuikuta hii ambayo amekutana nayo mnyama. Ule wimbo wa msanii kutokea Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Harmonize aliimba Yanga unaifungaje. Huenda huu wimbo utaishi milele na itakumbukwa ile unbeaten ambayo ilifika mpaka 49. Ndo kitu ambacho kinadhahirishwa kwenye huu wimbo wa msanii huyu. Katika ule wimbo aliimba hivi: Golini Diarra, kushoto Kibabage, kulia Kalakwasi. Hii inamaanisha ubora na ufumbuzi wa kikosi cha Yanga kila sehemu, hakuna sehemu hata moja inayovuja. Simba na Yanga itabakia dabi bora barani Afrika kutokana na ubora wa mechi hiyo unapokuwa unatimizwa dakika 90. Kufikia hapo tunaishia. Mimi naitwa Chris JR all the way kutokea GTM. Cha muhimu siache kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa kwanza kuzipata update. E bwana, kwa leo tunaishia hapa. Let we meet. Let we meet.